Wakati janga la corona likizidi kudhibitiwa nchini Tanzania, mganga mkuu wa manispaa ya Morogoro Dr. Ikaji Rashid ametoa pongezi kwa uongozi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro kwa hatua kubwa walizozichukua katika mapambano dhidi ya janga la corona. Ameyasema hayo katika semina maalum aliyoifanya na wanafunzi na wakufunzi wa chuo hicho, semina iliyolenga kutoa elimu kwa wanafunzi hao na kuwatoa hofu dhidi ya masuala mbalimbali yanayohusu COVID-19, akiwa ameambatana na viongozi wengine mbalimbali kutokea manispaa ya Morogoro.
Tusiwatenge wenzetu. Hii ikatokea jamani, kukohoa na hata chafya hata mafua ilikuwepo kabla hata ya COVID-19. Sio kila anayekohoa na mwenye chafya au mwenye mafua ana COVID-19. Pia tukajua taharuki ambayo mwisho wa siku ikaleta changamoto hapa. Lakini sambamba na hilo pia nataka niongezee kitu cha msingi kingine. Tufanye nini sasa pale tunapokuwa na mtu ambaye ana hizo dalili? Kwanza tunapaswa tutenge chumba kimoja kinaitwa holding room. Sawa? Holding room. Hii ni room ambayo kwa yule mtu ambaye ana dalili zinazohisiwa kwamba ni za COVID-19 ataambiwa apumzike hapo, wakati management ya chuo inafanya mawasiliano na sisi watu wa manispaa, na tutawapa namba za watu wa ambulance wa rapid response team ambao inaweza kuwaambia wanapokuwa na changamoto ya namna hiyo. Kwanza niseme kwamba kitu ambacho katika vyuo vingi kimetekelezwa vizuri sana, ambapo hata MUMU pia tumeona wametekeleza vizuri sana, ni suala la sehemu za kunawia mikono. Kama tulivyoenda, tumeenda Jordan University, tumeangalia pia na wenyewe walikuwa wamefanya hilo eneo vizuri sana, na hapa kwa kweli tumetembelea, tumeona limetendewa haki hilo eneo la sehemu za kunawia mikono. Imekwenda vizuri sana. Kila mahala ambako panatakiwa kweli pana ndoo tena kubwa na sabuni, na kwa kweli katika hilo eneo mmejiweka vizuri sana. Eneo jingine ambalo kidogo tunahitaji kulitilia nguvu ni hamasa ya uvaaji wa barakoa. Hili pia maeneo ya vyuo vingi kwa kweli, mwamko wa wanafunzi kwenye uvaaji wa barakoa bado haujawa vizuri sana. Wapo wanaovaa lakini si wote wanaovaa, wapo wengine hawavai, na wao nadhani wanachofikiria, wanadhani kwamba tayari swala hili la corona ni kama limeshaisha. Hapana, serikali haijatangaza kwamba corona sasa imekuwa ni historia, bado tungali na corona Tanzania. Kwa hiyo nichukua fursa hii kuwaasa Tanzania wote, wanafunzi wote wa vyuo sekondari M6 wavae barakoa kama namna ya kuwakinga pia na wenzao dhidi ya tatizo hili la corona.
Daktari, mimi nilikuwa nataka niongezee jambo moja. Najua tumeelimishwa vizuri sana namna gani ya kuchukua tahadhari, lakini tuko ambao tunakaa nje ya maeneo haya ya chuo, tuko nje ya chuo. Sasa ile hali ya kuwa nje ya chuo haibadilishi tahadhari za kuchukua, bado tunatakiwa tuwe makini. Tena kule hapa tunaweza tukafanya labda kwa sababu unaonekana na uongozi wa chuo au labda mwalimu ananiona au matron ananiona au vyovyote vile, lakini tujue kwamba sisi tunatakiwa tu own tatizo ili hata kama tunapokuwa nje ya chuo basi tuweze kuchukua tahadhari. Kwa hiyo tahadhari ni ndani ya chuo na nje ya chuo, bado umakini uko pale pale. Na nje ya chuo tukicreate tatizo, ina maana tatizo tutalirudisha chuoni, tayari tutakuwa tumeleta shida ndani ya chuo chetu. Kwa hiyo tuwe makini tusije tukaleta tatizo.
Ya mganga mkuu wa manispaa ya Morogoro kwamba kwanza kutuambia kwamba corona 19 bado ipo Morogoro, tuendelee kuchukua tahadhari, na akatueleza sehemu kuu tatu ambazo tunatakiwa tuchukue tahadhari zaidi. La kwanza ni kunawa mikono, na unawaji wa mikono sio wa kawaida, ni unawaji maalumu ambayo unaangalia pande zote za mikono Mbele, nyuma,
Pale anakata maiki ikionekana.
Kutokana alivyosimama, ungeuka simama upande wa kulia kweli.
kwenye vidole, baina ya vidole, kwenye kucha, na isipungue unawaji huo kwa muda wa dakika 20. Huu ni mwongozo mzuri ambao pengine watu wengi walikuwa hawajui au pengine walikuwa wanaujua lakini wanadharau, hawafanyi kama inavyotakiwa. Lakini mganga nashukuru kwamba amelisisitiza sana hilo. Jambo jingine ambalo ametuelekeza ni jambo la kuvaa barakoa. Ametusisitiza kwamba tuvae barakoa hasa hasa tukiwa tumechanganyika na wenzetu, lakini pia si lazima kuvaa barakoa ukiwa peke yako. Na ametunasihi kwamba tusivae barakoa wakati tukiwa tumelala, unaweza ukapata athari zingine. Huu ni mwongozo mzuri, tumefaidika naye. Lakini pia suala la masafa baina ya mtu na mtu, ametusisitiza kwamba ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unakaa baina yako na mwenzako masafa siyopungua mita 2, lakini kama hakuna budi basi mita 1.5. Na wengi sana kwa sababu hawako katika vipimo zaidi, wakiambiwa mita 1 anaweza asipate kukisia au asijue mita 1 ni umbali gani. Mganga ametueleza kabisa mita 1 ni takriban urefu wa mkono wako, mkono mmoja ni takriban mita 1. Kwa hiyo utajua sasa mita 2 ni masafa kiasi gani. Miongozo hii kabisa imekuwa wazi kwetu, tunafurahi sana kwa miongozo hiyo.
Kama mkuu wa chuo, nadhani mara baada ya warsha hii unategemea mabadiliko gani hasa katika chuo hiki?
Sisi tunashukuru kwamba yote ambayo ametueleza tumejipanga nayo vizuri. Tumeshaweka maji ya kunawa na sabuni katika kila jengo na katika kila bweni.
Sana kuhudhuria katika semina hii kwa sababu kuna mambo mengi nimeelewa kuhusiana na corona, kwa sababu leo tumekutana na wataalamu wenyewe. Wa siku zote tunakaa mtaani tunaambiwa, lakini leo nimefurahi kwa sababu nimewasikia wataalamu wenyewe ni namna gani tunatakiwa tuepukane na hii corona. Kumbe mara nyingi tumekuwa tukiwa tuna wasiwasi jinsi ya yani tuna wasiwasi, tunakuwa tuna tafrani.
Nini mzee? Kuna mkono na zoom.
Kumbe njia nzuri ilikuwa tu ni kujifunza ni njia zipi tunaweza tukatumia kuweza kuepukana na corona, kwamba tunaweza tu tukawepo kwenye mazingira yetu, lakini njia hasa suluhisho jinsi ya kuepukana na corona ndio nimeipata leo.
Na unadhani hao waliohudhuria kwa kiasi gani hasa watamudu kuweza kuyaingiza katika maisha yao ya kila siku hapa chuoni?
Bila shaka hawa ni naamini kama mimi nikiwa kama mfano wataingiza moja kwa moja katika mfumo wa maisha yao, kwa sababu hawa waliokuwa wanatoa semina hii ni wataalamu moja kwa moja, na uzuri mmoja ni wataalamu kutoka manispaa yetu, kwa tunawafahamu. Kwa hiyo sasa, kama sio wote, basi asilimia kubwa ya ambao wamefika hapa leo wanaweza wakaenda kuwa mabalozi, kwanza tu sio kuwaambia wengine, lakini kwa wao kutenda yale ambao wamejifunza ndani hapa leo.
Mwisho wa siku hasa unalipi la kuambia?
Mimi ninachowaambia tu, kwa sababu sisi ni mojawapo wa viongozi wa serikali katika chuo hiki, ni kwamba tunawaasa tu wanafunzi wenzetu na wakazi wote wa hapa MUM, wakiwepo wafanyakazi pamoja na walimu ambao ni walimu wetu hapa na wale wengine ambao sio walimu, kwamba waendelee kuchukua zile tahadhari ambazo zinasemwa na watu wa afya, lakini pia zinasemwa na uongozi wa nchi kila siku, kwamba tuendelee kuchukua zile tahadhari na tutumie kama ni tamaduni, tusichukulie kama ni sheria.
Kama unavyojua, haya ni mambo ya kuelezana faida na hasara. Sasa kama leo ameelezwa faida ya kuvaa barakoa na faida ya na hasara ya kutokuvaa barakoa, nadhani itakuwa rahisi kwao sasa kulitilia mkazo, kwa sababu unapovaa barakoa unajikinga wewe na kukinga maisha ya wale uwapendao. Nadhani kwa lecture hii walioipata, bila shaka watalifanyia kazi, lakini na sisi ni kuendelea kuhimiza, hasa hatutochoka, tutapita maeneo ambayo hawajavaa barakoa, tutawaelekeza kwa upole faida na hasara za kutokuvaa. Nadhani kwa sababu wengi ni watu wazima wataelewa, na hatimaye itafika hatua jamii nzima ya MUM imevaa barakoa. Kiuhalisia, kwa sababu mambo yote ambayo amezungumza mganga mkuu leo yapo katika mwongozo uliotolewa na serikali. Sema tu tulichokipata ni ule msisitizo zaidi, kama nilivyosema hapo awali, kupata msisitizo kwa mtu tofauti na wale ambao walikuwa wanasisitiza siku zote, ila mengi yaliyozungumzwa ni yale yale ambayo yapo katika mwongozo wa serikali, hasa Wizara ya Afya iliyotoa kwa vyuo vyote na mashule ya form 6. Wito wangu ni hasa kusisitiza yale mambo makubwa matatu kama sio manne aliyosisitiza mganga mkuu. Ya kwanza, kuosha mikono mara kwa mara, hasa kwa maji tiririka na sabuni, ikiwa kama ni njia kubwa. Na pili, wawapo katika mikusanyiko ambayo wanaona ni lazima iwepo, basi Wavae hizi barakoa, na kama mikusanyiko naona haina ulazima kuwepo, basi waache. Wanapokuwepo madarasani wafuate ile physical distancing kati ya mtu na mtu, kwa sababu kwa hili pia ni njia mojawapo ambayo imeelekezwa na serikali na hata mganga mkuu mgeni wetu wa leo kwamba ni njia miongoni mwa njia ambazo zinaweza kupunguza maambukizi ya COVID-19 au virusi vya corona hivyo.